Haya, kama wewe ndio kwanza umefika, kipindi ni Minibuzz na mada tunazo mbili, lakini tunaanza na mada yetu ya kwanza ambayo inasema, je, kuna wanawake wa kuigwa kwenye jamii zetu? Mimi naweza nikasema mimi pia ni mmoja wa wanawake ambaye naigwa.
Lakini sio mimi niige.
Inategemea unaiga kwenye nini Masai.
Ucheze mziki yako hivi, ufanye hivi na mimi nikuje na mimi nifanye hivi.
Sawa, jamani, habari zenu?
Nzuri.
Mko poa?
Tuko poa.
Na leo tunawapata wanawake.
Wanawake wengi watasema, lakini kuna kina baba ambao pia watatuambia.
Safi. Ndio watasaidiana.
Lakini sasa labda tuulizane leo, kuna wanawake ambao tunawafahamu, so tusiangalie tu Tanzania, lakini wanawake ambao wapo katika mataifa mengine ambao unajua huyu mwanamke alifanya jambo fulani, lakini mpaka sisi huku wengine tunamkumbuka, au hata kama yuko Tanzania lakini amefanya jambo, unajua kabisa huyu mwanamke wa kumwangalia na macho matatu.
Hata kimataifa. Mimi naanza mimi.
Ahe.
Bibi Kidude.
Haya basi.
Kidude.
Ni sawa. Haya, mmoja Bi Kidude katika kazi ya sanaa, mwingine
Ndio.
Asha Rose Migiro.
Asha Rose Migiro.
Nimeanza kumsikia muda mrefu toka mdogo mpaka bado nakuwa bado namsikia.
Tukienda nchi zingine,
Mimi labda jina kidogo linaweza kunitatiza, lakini ni mtoto wa rais wa Angola.
mtoto wa rais wa Angola.
Ehe, jina lake kidogo nimeshalisahau. Yule dada ni mwana maarifa, ni mbunifu. Kuna kauli ambayo alikuwa anapenda kuitumia marehemu Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana. Alikuwa anapenda kutumia kwamba mtu bora ni yule mwana maarifa. Yule dada alianza biashara zake za kawaida tu, kuchoma choma vitumbua, sijui maandazi nini. Sasa maarifa yule dada ni kwamba yani unatakiwa uwe na maarifa ya shilingi 100 kuifanya iwe shilingi 500, shilingi 1000 iwe shilingi 2000. Yani ubunifu na maarifa. Ubunifu ule ambao ameufanya yule dada, leo hii dunia inamfahamu, bara la Afrika inamfahamu, yupo miongoni mwa matajiri wa bara la Afrika. Kwa hiyo yule ni mtu wa kumwiga.
Baba ametupa mfano mzuri sana wa mtoto wa rais wa Angola, lakini bahati mbaya Masai, mimi jina sijalipata, tutatafuta,
Mi hapa nataka nitwange simu kule. Naye ndugu yangu kule anafanya kazi kule ya ulinzi.
utauliza. Sawa, twende tukaangalie jitihada ama mapambano ambayo yanawakuta wanawake katika swala zima la kujikomboa katika umaskini, la kuleta maendeleo katika jamii yetu.
Na kwenye waweze kuwa mfano ya kuigwa.
Twende kwenye Zamandani.
Kuna vitu vingi vinazuia mtu kwa kufanya uthubutu. Kuna vitu vingi, kuna uoga, kuna majukumu, kuna malezi, lakini kitakacho kufanya uthubutu ni purpose. So ukishakuwa na vision na purpose, iwe malezi, iwe familia, iwe kipato, iwe majukumu, vitakaa pembeni and then utaenda mbele. Kuna vingi unavyoanza unakuwa huvijui. Kwa mfano, wakati naanza, nilipojifunzia na napokuja kufanyia kazi ni sehemu mbili tofauti. Nimejifunzia Uingereza, kwa hiyo wao wanakufundisha vitu ambavyo vinapatikana Uingereza. Unakuja Tanzania ni vitu ambavyo havipatikani kirahisi. Kwa hiyo nikawa na challenge ya suppliers na upatikanaji wa vitu na mtaji wa kuanzia. Kwa mfano mashine ni gharama sana za kutengenezea. Kusema kweli nilipoanza na nilipofika ni hatua kubwa sana, lakini safari ndo kwanza inaanza, na ndoto yangu mpaka ifike ninapofikia, kwa mimi mpaka watu wazoee, unaelewa, Nelwa ziwe kitu cha kawaida. Mtu unasema unakula Nelwas, napitia Nelwas, naenda kufuata Nelwas, naenda kufanya hichi Nelwas. Hiyo ndio lengo langu. Watanzania wengi tukipigania ndoto zetu mtaani tutafika mbali sana. Najua wengi ni waoga, kwa sababu wengi tunapenda kusettle, sijui nitafikiriwaje, sijui wazazi watanichukuliaje, sijui nini. Kizazi cha wazazi wetu ni enzi zile wako wachache kwanza, not now. Those days kulikuwa mna social media, kulikuwa mna nini, there's so much that haziko then, ziko now that influence us and you cannot compare. Unajua hata si wenyewe tunajiangusha, eh? Unakuta flyer ina picha ya mwanamke ambaye anauza sokoni, anauza shanga nini, viatu, shanga shanga nini. That's not entrepreneurship. Tuangalie mwanamke ambaye anajenga kiwanda, mwanamke ambaye ana vision ya kuajiri at least watu 20. Umeelewa? Vitu kama hivyo. That's the woman tumuinue. Wanatakiwa wawe wengi, ili wakiwa wengi, wengi wanaokuja nyuma watafikiria the same. Na tumwangalie mwanamke kama mtu ambaye anaweza, na let's not Tusimweke kwenye box kwamba kwa sababu ni mwanamke.
Tunawaambia wanawake tunakosa ule moyo wa kuthubutu, bado tuna uoga.
Sio tuna unasema hivyo na nisijua.
Mimi nasema nataka wewe unisikilize.
Nasikiri kama na mimi ni hapa eti wanawake tuna sema nisikiri najumuliza na mimi hapo.
Lakini sijakujumulisha.
Ndio.
Wanawake wanasema tuna uoga wa kuthubutu, lakini mimi naona kuna baadhi ya mila na desturi ambazo tunazo hususan kwenye jamii yetu ya Tanzania bado zinamkandamiza mwanamke, ambapo anashindwa kufanya, yani anashindwa kutumia nafasi yake, anashindwa kutumia uwezo wake wa kusema anapambana ili na yeye achangie chochote katika jamii yetu. Eti kuna mila gani ambazo wewe unahisi bado zinaendelea kumnyanyasa mwanamke?
Mfano wa Makonde au na
Wanafanya nini kitu ambacho kinamfanya mwanamke asi?
kuna ule muda labda mtoto anatakiwa aende shule, unakuta anakandamizwa, anataka amweke ndani kutokana na maadili yao. Kwa hiyo maana pale tayari ashamrudisha nyuma.
Mila za Wamasai mara nyingi huwa hawasomi. Mara nyingi huwa wanawake pia na wanaume.
Wanawake.
Wamasai wengi sana niliowaona katika kutembea kwangu, wengi sana huwa wanachunga ng'ombe, huwa hawasomi. Wanaosoma ni wachache sana. Umeona? Kwa hiyo sasa hizo mila ambazo zinakuwa zinakandamiza mtoto wa kike ni zile ambazo zinamfanya yule mtoto wa kike ajihisi kuwa yupo chini.
Tanzania wetu hakuna wanawake ambao wanafanya vizuri kwenye siasa?
Wapo.
Wapo tena wengi ambao wanafanya vizuri kwenye biashara.
Wapo.
Kama kina nani? Ehe, dada. Maana jibu wapo. Kama kina nani?
Kwa wafanyabiashara, yani upande wa mziki mimi naomba niongelee. Ni Jide. Jide anafanya vizuri sana. Pamoja na kukutana na pingamizi nyingi, lakini bado yuko kwenye msimamo. Na yani amesema kwamba mimi mwanamke na ninaweza. Nampenda sana Jide kwa kuonesha mwanamke kwamba tunaweza.
Mimi napenda niongelee Wema Sepetu. Kwa sababu Wema Sepetu ni mwanamke ambaye ameweza kuwakilisha jamii vizuri ya wanawake. Alafu pia Wema Sepetu, unajua Wema Sepetu ukiangalia underground yake ameanzia kwenye umisi, umeona? Katoka kwenye umisi kaja kwenye Bongo Movie, umeona? Na bado anaendelea kuwakilisha vizuri sekta yake. Na hajaishia hapo pia, ameweza kufungua kampuni ambayo ataweza kufanyaje kuwasaidia wale watu wengine ambao wanakuwa wanahitaji kuact zile movie ili waendelee kuendelea. Kwa hiyo ni kitu kizuri na pia ni mfano mzuri wa kumuiga Wema.
Kwani kuna mambo gani ambayo mwanamke anatakiwa kuyafanya mpaka aonekane ni mwanamke wa kuigwa kwenye jamii?
Mwanamke ambaye anataka kuigwa, cha kwanza anatakiwa ajiamini. Ukishajiamini basi utajulikana Tanzania nzima.
Dada akasema kujiamini. Mama kule, wanawake tunataka kufanya nini ili na sisi tuonekane kwenye jamii, tuwe mfano mizuri ya kuigwa?
Kusibutu.
Wanawake tupo humu lakini tunaonekana kama hatujielewi. Masai
Unaelewa?
Naomba
wananiangusha wanawake wenzangu.
Mimi labda naweza nikawatetea wanawake.
niwasaidie kidogo. Ngoja niwatetee kidogo.
Eh.
Eh bana, samahani mzee wangu.
Ah, okay.
Iko hivi, yani kuna kitu ambacho waga ninacho moyoni, waga nataka kuongea lakini sasa hivi ndio muda huu.
Sasa ndo sema leo.
Magamba
Umeona bana? Wanawake walio wengi, umeona sasa kwa zamani, umeona wanawake wa zamani walikuwa ni wanawake wa kukaa ndani, si ndio? Wakikaa ndani wanategemea yule mwanaume aende kutafuta afalete, si ndio? Lakini kwa sasa hivi angalau kuna kidogo, umeona? Lakini zile mila ambazo tunazo sisi wa Tanzania, yani bado zinatunyonya. Yani bado wanajihisi kuwa hawana ile sauti ya kuongea na kuweza kufanya. Na kuna baadhi ya makabila, kwa mfano mimi ni Msukuma, kabila la Wasukuma, umeona? Msukuma huwa kumruhusu mke wake kufanya kazi, umeona? Huwa ni vigumu sana, umeona?
Umeona Masai, sio peke yako, na yeye mwenyewe kumbe kabila lako.
Ni vigumu sana, umeona?
sasa nimkuta naye safari tuko wengi.
Ni vigumu sana. Sasa inategemea na sasa hivi si elimu imepanda, umeona?
Ndio.
Kwa sasa ile kumruhusu mke wako aweze kufanya kazi ni kitu ambacho inakuwa ni kizuri zaidi. Kwa sababu gani? Mwanamke unapomruhusu afanye kazi, analeta maendeleo pia ya kifamilia na pia ya kijamii, umeona? Kuweza kusaidia watu mbalimbali na kuweza kuajiri watu tofauti tofauti, umeona? Wanawake sasa kuna ile kitu hawajiamini, umeona? Hawajiamini na kile wanachokifanya, umeona? Wakijiamini wataendelea.
Inaonekana wanawake kama ni watu wategemezi, lakini kumbe kuna mambo humu majumbani yanazuia mwanamke kutangazwa.
Ndio, na kina baba hapa nauliza, mnakuwa mko mnajisikia kabisa kuiga hiyo nyendo zao?
Sawa, tunajisikia kwa sababu ukimwongelea Asha Rose Migiro
Tunajisikia.
Ndio.
ni mtu ambaye yupo kwenye ngazi za juu, kwa sababu amewahi kuwa sijui mwenyekiti wa naibu katibu amewahi kuwa balozi wa Tanzania sijui nchi gani, vitu kama hivyo.
Naibu katibu Umoja wa Mataifa. Yes.
Kwa hiyo ni vitu vizuri vya kumwiga, umeona?
Natamani kabisa kama
Yaani mwenyewe natamani ingekuwa kama Sehemu aliyopo, sio nitamani ingekuwa kama yeye kwa sababu ni mwanamke tayari. Kwa natamani kuwa kwenye sekta aliyopo na mimi.
Ndio. Sasa mimi napenda wanawake amekwepa hiyo.
Yaani Masai imeng'ang'ania kisehemu hicho hicho.
Imekwepa haraka hiyo. Kuna kitu ambayo mimi nasema tu. Napenda sana kuona vile ambayo wanawake wanafanya. Yaani ukimfuata kama unaweza, ndio hiyo sijui kama mjiamini ama nini. Kama vile kupandisha hapa kwenye gari, ukimfuata ukimwambia panda kwenye gari, anafanya. Wewe kama usipokomaa naye hapandi.
Hapana.
Lakini ukikomaa naye baadaye unasikia.
Ukikomaa nayo.
Sasa hiyo ndio maneno ambayo yananisakaza mimi. Kwa nini asinyoroke tu? Panda, panda, panda. Panda sipandi, sipandi basi ifike kwenye sipandi.
Wanawake tunatakiwa kubembelezwa bwana. Masai inategemea wewe unapeleka kijeshi sana.
Ndio. Kumbe kubembeleza ndio maneno. Nani ingine anataka kuiga hiyo maneno? Ni huyu tu ndio anataka.
Sasa kuna wazo nataka nitoe nimalizie kwa sababu tushafika.
Kabla haijateremka.
Kuna dada mmoja alikuwa anafanya biashara, anachukua nguo nyingi tu kama vitenge, alikuwa anachukua kama doti 200, kanga doti 150 anapeleka Lindi. Nikamwambia dada, unakutana matatizo gani njiani? Akasema wanaume wananitongoza sijui hivi na hivi. Nikamwambia sasa unashindana vipi na hiyo hali? Akasema labda nifundishe. Nikamwambia upo tayari nikufundishe? Akasema ndio. Nikamwambia hivi, huyo mwanamume anayekutongoza njiani, wewe ni mwanamke, ni mtu ambaye yani unashawishika kwa lugha ndogo sana, lakini hebu jaribu kumwambia hivi, bwana, mimi nakusifu kijana, unajua kuongea sana, nakusifu unajua kuongea, unanivutia kwa lugha zako, lakini nina mzigo wa milioni 6.
Unajua kuongea.
Kwenye hii gari nina mzigo wa milioni 6, nauli nadaiwa kama milioni. Naweza kuona. Na huko ninakokwenda nina deni kama la milioni 2 hivi. Unaweza kunilipia afu tukalale Lindi hata siku 3?
Ndio haya ndio namkimbiza haraka mtu.
Atasema dada, nilikuwa nakutania. Habari za kwenu. Wewe dada kwa nikamwambia hizo ndio mbinu za kushindana. Lakini wewe una mzigo wa milioni 1, una mzigo wa milioni 2. Mimi na shilingi 20,000 mfukoni.
Kwa nini
Ninakushawishi mpaka unaenda kufanya mambo fulani na mimi. Kivipi?
Kumbe dawa ya wanawake kukataa kusumbuliwa ni kuomba hela.
umeona baadaye?
Hata mtu akikusumbua kwenye simu, alo, I love you,
Sio hela ndogo hiyo.
Sasa tumefika Manzese, mnaturuhusu tutemke.
hapo hapo namwambia nitumie 5,000 nadaiwa hapo. Alo, sikupati vizuri. Kwa inakimbia arudi tena. Ngoja nimteremshe bwana mkubwa pale kwa sasa hapo.
Masai.
Alafu tunaendelea na mada yetu kama kawaida. Baada ya kuteremsha abiria tunarudi mada yetu inaendelea kama kawaida. Pale pale bwana.
Masai, mimi kuna ule msemo ambao wanasema wanawake tukiwezeshwa tunaweza.
Unaweza.
Jamani, huo msemo dada wewe unauonaje? Mimi kwangu mi kiukweli siuelewi.
Ndio hiyo mimi nanichanganisha maneno.
Dada wewe unauonaje huo msemo?
Mwanamke anaweza kuweza mwenyewe, si mpaka awezeshwe.
Anavyosema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, ni kwamba ruhusa kwa mume wake kwamba nataka kuwa labda mjasiriamali nitafanya hiki na hiki, akipewa ruhusa si ndo anakuwa amewezeshwa na mtaji kidogo.
Mwanamke mwenyewe anaweza akathubutu. Yaani mimi huo msemo wa kusema jamani niwezeshwe eti baba.
Mpaka niwezeshwe ndio uweze.
Kwa mfano tunaposema hivyo, wale watoto wetu nyumbani tunawaandaaje eti?
Kwa baadaye.
Msemo ndio huo, mwanamke nikiwezeshwa naweza.
Naweza.
Eti dada, tunamwandaa vipi yule binti yetu nyumbani?
Tukisema hivyo wale mabinti zetu lazima walale kwa sababu wanasubiri kuwezeshwa. Ambayo hilo neno tunakosea sana. Unakuta mtoto anajenga kwenye ufahamu wake kwamba anasema mimi siwezi kufika sehemu fulani mpaka niwezeshwe. Ndio ile unakuta anakuambia mama, mimi nahitaji kufanya kitu fulani, naomba uniwezeshe. Kumbe ye mwenyewe akijipanga vizuri na akiwa na msimamo na akijiamini, unaweza. Mtaji sio mpaka uwe na mamilioni. Hata ukiwa na 10,000 unaweza kaanza na ubuyu au karanga ukajikuta umefika mbali. Sababu Waswahili wanakwambieje? Mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa nini sisi wanawake tushindwe? Wanawake tunaweza.
Na pia tuache uoga wa kuthubutu kufanya vitu Masai.
Na ukileta kwamba unakaa mke wangu alafu usiwe muoga pale, ufanye kitu yako mwenyewe utaona.
Sawa, kwa hiyo tuna nafasi wanawake, lakini pia tunatakiwa kupata support ama niseme kutoka kwa kina baba wanaume, kwa sababu bado kuna wanaume wanaamini kwamba wanawake wakifanya vitu vya maendeleo au mwanamke akiwa ana kipato, akiwa na sifa ama akiwa na cheo sehemu fulani, anahisi huyu mwanamke atakuwa juu yangu labda.
Utaona bwana. Sasa.
Hizo sio fikra nzuri, na kama kuna wanawake wa hivyo jamani tuache. Mwisho wa siku wanawake na wanaume wote tuna jukumu moja la kufanya nchi yetu iendelee, la kuleta maendeleo kwenye Nchi yetu. Uongo Masai?
Hata mimi unanifuta, hata mimi nikubali sasa.
Sasa
Kama mwanamke akikuwa na maendeleo, ndio kama maendeleo ni ya kwetu si wote.
Ndio.
Sio kama nikikamata ikikaa pale nasubiria tu alafu inakuwa hamna kitu. Haya, mimi nikienda kule kama nikuwa maji, hamna hata support. Lazima tuendeleze kina mama.
Mimi natamani siku tuwe tuna rais, tuwe tuna rais Mtanzania, ipo siku.
Ile mila ya zamani itupwe kule. Mwanamke, nasema kweli.
Ndio.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika hapo kama unakubaliana na hii maneno ambayo Farida inasema.